Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah, ndugu zanguni, yani jamaa munaniattack, munanishambulia vikali kwa sababu ya suala la Dr. Sule. Wakati Dr. Sule amezungumza suala ambalo kwamba ni la makosa, na suala kama hili ni suala liko kinyume na Uislamu. Sasa sisi tumuogopeni Allah subhanahu wa ta'ala na tufuate amri za Allah na amri za Mtume, au tufuate maneno ya Dr. Sule. Na mimi nimeeleza makosa yake wazi ili yafahamike, lakini yale maneno ni mazito hata kushinda vile nilivyoyaeleza. Si haba mimi niliyaeleza kwa haraka haraka na pia kwa ufupi, lakini yale maneno yanapinga hata hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, yanapinga aya za Qur'ani. Yeye amesema anampenda Abdurrahman bin Auf kuliko hata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaani amesema anampenda zaidi Abdurrahman bin Auf, anaomba akutanishwe na Abdurrahman bin Auf siku ya Kiyama kabla ya kukutanishwa na Mtume. Manake anampenda zaidi Abdurrahman bin Auf kuliko Mtume, ndio maana anataka kukutana na Abdurrahman bin Auf mwanzo kabla ya kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni makosa. Kumpenda Abdurrahman bin Auf zaidi ni makosa. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake anasema, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'ina, imani ya mmoja wenu haikamiliki mpaka mimi niwe napendekeza zaidi kwake yeye kuliko baba yake mzazi au mwanawe wa kumzaa au watu wote duniani, akiwemo Abdurrahman bin Auf. Asiwe Abdurrahman bin Auf anapendekeza zaidi kwako wewe kuliko hata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiwa na imani hiyo, imani yako haiwezi kutimia ya Uislamu. Na ndio maana nikasema hayo ni maneno ambayo kwamba yanaleta mashaka katika imani ya Muislamu. Alafu kusema kwamba wataka kukutanishwe na Abdurrahman bin Auf mwanzo kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama. Hiyo siku ya Kiyama huyo Abdurrahman bin Auf atakuwa yamtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam na apate nusra na shafaa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na watu wote dunia mzima na watu wote watakuwa wanamtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watapita kwa manabii, hawatapita hata kama sahaba, watapita kwa wale manabii na wale mitume kutoka Nabii Allah Adam na mpaka mwisho watu watafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo atakapo waombea watu ili watu waweze kupata shafaa na watu waweze kupata hesabu zao na watu waweze kuingia peponi. Watu watatafuta shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abdurrahman bin Auf siku ya Kiyama yeye pia atakuwa katika watu ambao wako chini ya bendera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wanamtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam ili Mtume sallallahu alaihi wasallam aweze kumpatia shafaa kama watakavyopatia shafaa watu wote duniani. Sasa ikiwa Abdurrahman bin Auf yamtafuta Mtume, wewe umtafuta Abdurrahman bin Auf, ni kinyume. Siku ya Kiyama watu wote watamtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio kumtafuta Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf ni sahaba mkubwa, lakini kwanza mtafute Mtume, kisha ndio watafute wengine. Sasa wewe hujampata Mtume, unasema siku ya Kiyama uko tayari kukutanisha na Abdurrahman bin Auf, wakati Abdurrahman bin Auf mwenyewe atakwenda kumtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye kama masahaba wengine. Kwa hiyo ni maneno yako nje ya mila ya Kiislamu kabisa. Na katika Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala amesema tena, an-nabiyyu aula bilmu'minina min anfusihim, Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bora zaidi kwa waumini kuliko hata nafsi zao. Ikiwa nafsi yako, uhai wako hauna thamani mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakuwa na thamani yoyote kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa hiyo kwanza ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha baadaye ndio wafuate wengine. Na kabla ya Mtume ukitaka kutanguliza ambaye kwamba yuko kabla ya Mtume ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Allah ndio wa mwanzo. Baada ya Allah subhanahu wa ta'ala unafuatisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Baada ya hapo sasa utaingia kwa wale wengine. Hiyo ndio kalimatu tauhid, na hivyo ndivyo Uislamu ulivyotufundisha. Kwanza ni ujue thamani na ujue heshima na umjue Allah subhanahu wa ta'ala, kisha baada ya Allah ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usiende kwa wengine wowote katika kuwaonyesha ubora na thamani, hata kama ni wema. Kwanza ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha wengine. Na akiwa kuna yote aliyokuwa kabla ya Mtume, basi ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hakuna mwingine kabla hapo. Hata malaika, hata Jibril, hata chochote kilichoumbwa kinakuja baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio kabla. Ni maneno ambayo kwamba yapo wazi. Sasa ubaya wangu uko wapi? Na mashambulizi mengi mnaonishambulia katika komenti na sehemu mbalimbali na kunijia ma inbox, mambo mengi ya kazi gani yote hayo ndugu zangu?
Nimesema maneno ya haki na maneno ya sawa. Suala la kusema kwamba ungemnasihi kwa private, ungemnasihi, yeye amezungumza, umma umemsikiliza. Kwa hiyo mimi nami nazungumza kwa niaba ya umma, watu waweze kupata hidaya. Wakishika maneno yale wanaweza wakapotoka, ama wanaweza wakapata kubadilisha misimamo yao wakaathirika. Nimesema kwa niaba yake yeye na waliokuwa wamemsikiliza na watakaosikiliza na watakaoendelea kufuatilia klipu kama ile. Kwa hiyo kwa niaba yake yeye na wengine, sio kwamba nimesema kwa ajili ya kumwataki yeye kama yeye binafsi. Hapana, mimi Dr. Sule sina vita na yeye, nampenda kama wahadhiri wengine wa dini ya Kiislamu na mapambano yake nayatambua sana. Allah mzidishie na Allah azidi kumlipa kheri kwa kazi njema anazofanya, lakini nimesema tu awe na mipaka katika mambo ya dini. Kuna baadhi ya mambo ndugu yetu Dr. Sule hana ufahamu nayo, kwa hiyo asiingie huko, bahari hiyo asiingie. Yale mambo ambayo kwamba ana ufahamu nayo, mashallah, anaifanya kazi vizuri sana kwa yale aliyo na ufahamu nayo. Yale ambayo kwamba hana ufahamu nayo asiingie, haswa hasa masala ya kutoa fatwa katika sheria na haswa haswa masuala kama haya ya kuchangamua mambo mbalimbali, asiguse huko. Anaweza kuzungumza kitu ambacho kwamba sicho na akathiri watu, sababu watu wanamkubali. Ndio nimesema hivyo tu kwamba awe na mipaka na asicross ile line yake, asivuke mpaka wake, hivyo tu. Kosa langu lipi hapo jamani? Mwenyezi Mungu atuzidishie elimu na atupe ilman nafi'an. Amin rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.